Tunataka Oparanya apewe a central role katika chama cha ODM. That is the irreducible minimum for us kama watu wa Kakamega. Because Oparanya was very close to Raila. He knew Raila. Raila had a bedroom kwa nyumba ya Oparanya. Saa hii sasa Oparanya anasikia tu fulani amefukuzwa, fulani amefukuzwa. Na wacha nikuambie, sisi politician we like to live in denial. Wakati mama kwa nyumba hii anachomoka, anasema for 3 days naenda kwetu, things will not be the same in this house. So unaweza despise useme, ah, we will continue, huyu tutamsahau. Unapata huyo mtu amekuwa kizingiti kubwa katika safari. Sisi utajipata tumebaki na ODM the shell, na Sifuna ameenda na watu. Sasa sisi tunasema tunataka power na hatuna engine ya kustart hiyo power. Utaona hata president sasa amesema wacha nitafute huyu Sifuna na huyu Osotsi na hao watu niongee nao, kwa sababu yeye anataka numbers na sisi tumebaki na shell. Ndio tunasema tunapenda mzee wetu Oburu, tunapenda chairman wetu wa chama, but let us also give the party a national face. Kama chairman atakuwa kutoka Luo Nyanza, party leader akuwa hata Mluhya, hakuna makosa. Lazima sisi watu wa magharibi tujifikirie, because in the past tunadandia, people use us, then wakati wanaenda kuongea na president wanasema, ah, Western tuwachie, tuwachie tu Western, hiyo will manage them. We are tired of being managed. For how long will we be managed? Watu wanagawana. Sasa ukiangalia barabara zetu hapa, miradi zetu, contractors wamepotea, wamepotea, na hizo ndio zinaitwa deliverables. Tukisema, tukiambia watu two term, tunataka tuseme two term na lami ndio hii imepita. Two term stima tumeweka. Wale contractors wote tulipewa wameingia mitini, we don't know where they went to. I don't know. Eh? Yule alikuwa Shinyalu, I don't know. Kakamega Forest, I don't know. Chepsonoi, where did he go to? So it becomes very difficult on our part, and I agree with Senior Oparanya that it becomes very difficult because the deliverables. Lakini kuna wengine wanasema don't worry na hao watu, hata barabara yao usijali na hiyo, sisi tupee hii yetu, lakini hao sisi tunawale tunawaambia ng'oo. Kama ni hivyo tuseme tu hivyo, tuseme hiyo haitawezekana. Wacha mzazi anegotiate na mwalimu, wacha mzazi alete kuni, wacha mzazi alete 500, because ukisema e-Citizen na sisi basi tutalipa namna gani? Hey, how will we transact? We are used to writing checks and wiring money. Sasa how will we deposit money in every single account ya mtoto? It's not even realistic. So that is just a thought. It's just a thought. But mimi chenye nasema ni hivi, whether it is legislature, judiciary or executive, let us not be overambitious in formulating policies. We can think through ideas, but we shelve them because of the time, and we don't even have the proper in digital infrastructure which will guarantee that what is happening is a reality and is going where it's supposed to go. Education is local. So kila masomo, kila watu na maeneo yao ipange masomo yao. Kazi ya serikali kuu ni kusukuma pesa yao kusupport hiyo, lakini kujaribu kucentralize, kufanya nini, because hata tukisema hawa maprincipal wanakula hii pesa, hata hiyo e-Citizen mwingine tena atapata huko, ataifuata huko. So hii ulaji hii, hata afadhali hii ya principal is local, wakishachukua kidogo inabaki kwa soko hapo.